Makao makuu ya kikosi cha Yanga ambapo leo hii wameanza kuuza jezi zao mpya kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama ambavyo unaona hapa ni Jangwani, makao makuu ya Yanga, na watu wamejazana kweli kweli kwa ajili ya kushuhudia au kwa ajili ya kuja kununua jezi mpya. Jezi mpya ambazo zimeanza kuuzwa leo, lakini zilizinduliwa wiki iliyopita, na wananchi wamejaa kweli kweli, wananchi wamevutika kweli kweli, na tayari watu wameshapata jezi zao mpya. Wengine wameshachukua wanaondoka, lakini wengine wanaendelea kuja na foleni ni kubwa kabisa hapa Jangwani. Watu wengi wamefurika maeneo haya kwa ajili ya kuja kununua hizi jezi mpya, jezi mpya ambazo wanaanza kuzitumia kesho kwenye mechi yao dhidi ya Al Ahly, mechi ambayo itapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni. Kama ambavyo unaona, hii ni foleni ya kwanza. Watu wako hapa kwenye foleni kwa ajili ya kwenda kununua jezi mpya, jezi kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Mwananchi alizindua jezi hizo wiki zilizopita, lakini leo rasmi zimeanza kuuzwa kwenye makao makuu ya klabu hiyo Yanga ambayo yako hapa Jangwani, na watu wameitika, watu ni wengi kweli kweli, bila kujali bei. Jezi hizo ambazo zinauzwa shilingi 50,000 ya Kitanzania, lakini wananchi wanakuambia kwao ni kawaida kwa jezi hii namna ambavyo ipo, ilikuwa na uwezo wa kuuzwa hata zaidi ya shilingi 50,000. Na wananchi kiukweli wameitika, watu ni wengi na wengine wameshachukua jezi zao na wameshaondoka maeneo haya tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuzivaa kwa ajili ya kesho. Lakini wako watu wengine ambao wameshanunua hizo jezi, wanakuambia wamezitundika mwilini mwao sasa hivi na hawatozivua mpaka Al Ahly apigwe, na akishapigwa waingie mtaani washangilie, ndipo jezi hizo zitavuliwa siku ya Jumatatu. Naam, hali halisi ni kama hivi ambavyo unaona, umati ni mkubwa, watu ni wengi, foleni ni kubwa, kila mmoja yuko hapa kuhakikisha anapata uzi wa mwananchi. Hapa Jangwani leo ni hapa pitiki, Jangwani ni hapa toshi. Wananchi wamefurika kweli kweli kwa ajili ya jezi. Foleni ni kubwa, wananchi wamezuia magari hayapitiki, wote wako hapa kwa ajili ya kutafuta jezi hizi mpya. Wananchi wanakuambia hawana jambo dogo, walipiga hamasa wiki mzima kwa ajili ya kuelekea kwenye mechi ya kesho, mechi ambayo wanamkaribisha Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wananchi wanakuambia wanazitaka jezi, na jezi kwa namna ambavyo zipo wangeuziwa hata 100,000 bado wananchi wangeitika, bado wangezinunua kwa ajili ya kuhakikisha wanaipa mapato. Naam, uzi ni kama huu ambao unaona. Huyu ni mmoja ya shabiki ambaye yuko hapa na tayari ameshabadilisha, amevua jezi ya zamani, amevaa jezi mpya. Hongera sana mzee wangu.
Asante sana.
Bwana, unaitwa nani?
Bwana, kwa majina naitwa Machiri Yanga almaarufu Chawa wa Yanga.
Hujataka kupoa?
Ah, kabisa. Utapoaje ndugu yangu kwa vitu kama hivi? Shirangoi nafikiri Mwenyezi Mungu ameshamtabiria pepo. Umeelewa vizuri tayari, yani siku nyingi ameshatabiriwa pepo. Yani kama vile unavyoona Waislamu wakikaa katika maulidi katika nini unasikia radhi Allahu anhu. Si wamemtaja mtume nani sahaba sikia radhi Allahu anhu. Mimi nafikiri Shirangoi tayari ameshaingizwa katika hilo hapo. Naye ameshaenda peponi tayari. Mapema tu kabla hajakufa tayari kishaiona pepo.
Wananchi mmenishtua, mmejaa sana.
Ni kweli, ni kweli. Tutachaje kujaa ndugu yangu namna hii? Tutachaje kujaa? Umeelewa vizuri? Yaani linapokuja swala la Yanga katika kitu chochote ambacho tunatangaziwa sisi, aidha ununuaji wa jezi au kwenda uwanjani, sisi hatuna dogo. Siku ya supu tu hapa tulikuja, uliona shishazi iliyokuwepo hapa. Tulikuwepo watu wengi sana. Kiufupi ni kwamba wana Yanga sisi tunakuwa hatuna dogo katika mambo yetu. Umeelewa vizuri? Yaani sisi tunapoamua kulifanya jambo, wewe ukilifanya sisi tunalifanya mara mbili ya au mara tatu ya. Kwa hiyo kiufupi sisi hatuna dogo katika mambo yetu.
Kwa hiyo kesho Al Ahly mnaenda kumfanya mara mbili au mara tatu ya walivyokuwa wanamfanya wale jamaa miaka miwili nyuma.
Mimi nikwambie kabisa kuna kitu kimoja ambacho watu hawakijui. Al Ahly katika ardhi ya Tanzania sisi ndio watu wa kwanza kumpiga. Nafikiri kama una kumbukumbu nzuri tulishawahi kumpiga sisi kipindi cha Nabi, Kanavaro aliyeka goli, tunaenda kule Abu Twika anarudisha ile goli kwa faulo, mwisho wa siku tunaenda zaidi dakika 90 zinaongezwa na dakika zingine. Hawa wengine wanaosema kwamba wao wanampiga Al Ahly, sisi ndio tulianza. Ila kwa swali ambalo umeniuliza kuhusu kesho, sisi tunaenda nyumbani, tunaenda pale nyumbani Benjamin William Mkapa, uwanja wa Lupaso, si ndio? Kiufupi tunaenda tukiwa tumepiga msuli. Si unaelewa vizuri? Tukiwa tumepiga msuli kumwenzi nani? Ndugu yetu Ibrahim Bacca siku yake, au sio bana?
Ibrahim
Tunapopiga msuli, msuli una mambo una msuli kiufupi nikwambie kitu kimoja. Msuli una majina kama matatu hivi. Umeelewa vizuri? Ukienda maeneo ya bara kuanzia Morogoro kwenda huko wenyewe wanaita kikoi. Wanaita nini?
Kikoi.
Kikoi. Ukija maeneo ya pwani kuanzia Chalinze, ukienda Kigamboni, Kisarawe, si ndio? Yaani maeneo haya karibu na Dar es Salaam hii wanaita msuli. Ushasoma vizuri? Lakini ukienda sehemu za mwambao, Ukizungumzia Lamu, ukizungumzia Mombasa, umeelewa vizuri? Ukija maeneo ya Nungwi, ukija maeneo ya Zanzibar, ukienda mpaka Pemba. Ukija sehemu za Tanga, haswa maeneo yetu ya Pangani kule nilipotokea mimi Mwera Pangani Tanga huko, si ndio? Nilipozaliwa huko. Sisi tunaita saruni. Saruni, eka ara pale. Kwa hiyo unapozungumzia swala la mkwiji yule, kuna wengine wanaita ule mkuji, unaokunja ule mkuji, si ndio? Yaani sisi kule nyumbani tunaita saruni. Kwa hiyo saruni sifa yake kubwa haina zipu. Si unaelewa vizuri? Suruali ndio na nini? Penseli na zipu, suruali na zipu, lakini saruni inakuwa haina zipu. Hicho mnachokiita nyinyi kikoi, mnachokiita nyinyi mnaita kikoi, mnaita msuli. Sisi tunaita saruni. Saruni sifa yake baba haina zipu. Kwa hiyo kama Mwarabu anakuja aje vizuri. Aje vizuri. Si unaelewa anapoongea? Ninapozungumza maana zipu unajua? Unaelewa?
Niweke sawa.
Zipu si unajua? Kwa hiyo saruni ndugu yangu haina nini? Haina zipu. Nimeizungumzia saruni kutokea huko kwetu maeneo ya Tanga, Pangani, Mwera huko. Umeelewa vizuri? Wanafahamu jina la nini? La saruni. Na ukiwauliza wenyewe hata hao wanatoka huko, au wenyewe Waarabu. Ukiwatajia saruni wanajua, sema saruni tena. Haina zipu babu. Kwa hiyo kiufupi asipokaa vizuri, na kwa sababu kitu kile hakina zipu, akae vizuri. Mimi nakwambia yaliyomkuta shoga yake atamkuta yeye mara mbili ya hilo.
Bwana, huyu ni mwananchi, shukrani sana.
Asante sana kaka.
Huyu ni mwananchi ambaye yuko hapa na ameshapata jezi yake, na watu wengine wako hapa kwenye foleni wanaendelea kutafuta namna ambavyo wataipata jezi mpya, na foleni ni kubwa kweli kweli na watu ni wengi, na hapa pametengenezwa foleni kubwa kutokana na namna ambavyo wananchi pamefungwa, magari hayapitiki, pikipiki hazipitiki, ni kwa sababu ya wananchi ambao wamezuia hapa kwa ajili ya jambo lao, wanataka kupata jezi mpya, jezi ambazo kesho zitawapeleka uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kumsudulisha, kwenda kumwadabisha Al Ahly. Wananchi wako hapa, tunataka tumpate mwananchi mmoja ambaye bado hajapata jezi. Atuambie mwananchi, atuambie yeye anajisikiaje. Na wananchi hawana dogo, wananchi hawana dogo, wako hapa kwenye foleni wakiwa wanaendelea kupambana kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata jezi mpya. Watu ni wengi na foleni ni kubwa, watu wanataka kuhakikisha kabisa wanazipata jezi. Braza wangu yuko hapa pia naye anataka kupata jezi mpya. Na mzee wangu kwema,
Kwa jina naitwa Suleiman Mohamed Ali almaarufu Sele Yanga, wengi hupenda kuniita Ngariba Mnyama, lakini mimi wanapenda niseme the only one, yani hakuna tena baada ya mimi.
Tisho hivyo ndugu yangu.
Aso vitisho na ndo kweli. Tumehappen, tumeitikia kama unavyoona. Watu tumetoka kanda ya Ziwa na tumekesha. Kuja kwenye dabi la Kariakoo, ni semaji la tawi la Yanga Mwanza mjini.
Kesho Al Ahly vipi?
Kama kawaida tunaanzia tulipoishia. Tuliishia kwenye 5 na tunaendeleza.
Bwana.
Ndo kweli.
Yule ni bingwa wa Afrika, mbabe.
Nimemgonga kwani Al Ahly, kwani kachukua kabingwa, kachukua mara ngapi?
Mara 8.
Mara 12 Al Ahly kachukua. TP Mazembe kachukua mara 5, nimemgonga nje ndani. Unataka nini? Hii Yanga Afrika
Si mchezo.
si mchezo, tuna watoto wadogo, tuna vijana, hatuna maveterani kama kunako kwingine kule. Sitaki kusema.
Kina nani hao na wazee?
Tumetoka kanda ya Ziwa, tumekuja na mtandao wetu kama tulokuja nao kwenye dabi la Kariakoo. Kwa hiyo tumekuja kama kawaida, ndio maana nikakwambia tunaanzia tulipoishia. Tumepoteza
Mnara unasoma.
Algeria, lakini hapa tunakuja na mwanzo. Kama unakumbuka tulianza kwa kupoteza, lakini tukamshindilia mtu na tukaenda kucheza fainali, japo ilikuwa ni shirikisho. Sasa ninachokueleza mimi, sawa, kubali kataa, hii ni mtandao mwingine uliotoka kanda ya Ziwa 5G
Kwa mnara?
ni 5. Mtu mzima apotee njia mara mbili baba. Mtu mzima apotee njia mara mbili.
Apotee njia.
Mtu mzima apotee njia mara mbili.
Apotee njia.
Tunaanzia tulipoishia.
Jezi vipi sasa?
Hapa mimi natafuta jezi, nataka 2XL ya njano. Nimetangaza 100,000 nipate 2XL ya njano, lakini foleni kama unavyoliona jamu kubwa. Kwani kitu gani kutoa laki kupata jezi?
Umepiga mara mbili.
Nimepiga mara mbili, lakini nataka jezi 2XL ambayo ni size yangu mimi kama unavyoniona.
Wananchi hamna dogo.
Kibonge. Hatuna dogo. Yaani si kila kitu shughuli.
Kwa mwenye 2XL sasa hivi hapa anakuja anapata laki.
Anapata laki kwangu mimi.
Yaani ananunua pale anakuja kuiuza hapa na faida juu mara mbili.
Anakuja kuniuzia mimi